Sasa Baba Raila Amolo Odinga ambaye yeye ni party leader wangu, wenzangu magavana ambao wamekuja hapa na viongozi wengine wote na watu wa Maa, hamjambo? Haya, tusalamiane kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Basi mimi nimekuja hapa na viongozi wengi sana kutoka kule Western. Nimeona MCA wangu wako hapa, wabunge kutoka kule magharibi mwa Kenya wako hapa kwa wingi, wako hapa hapo nyuma, wengine ndio hao, ndio hao. Unaona hao karibu 12 kutoka kule magharibi, na pia MCA wale mliona wakicheza hapa wametoka huko. Tumekuja hapa kushuhudia vile Wamasai wanasema, kwa sababu yetu tulisema wakati tulikuwa kule Kakamega, yale ya magharibi mwa Kenya yote tuliongea, na ninafikiria wataweka hapo ndani. Leo tumekuja tusikie ya Wamasai, na kabla niendelee, nina rambirambi kutoka kwa magavana wenzangu ambao salamu ambao wangeweza kuja hapa. Naleta salamu za wenzangu magavanas ambao wangeweza kuja hapa, mmoja na gavana wa Kisumu Bwana Anyang' Nyong'o, yeye yuko kule Meru kwa sherehe fulani ya devolution. Gavana wa Busia Ojaamong, gavana wa Bungoma Wangamati, gavana Trans Nzoia Bwana Khaemba na gavana wa Vihiga Bwana Ottichilo. Yeah. Nimeleta salamu zao, wangekuwa kuwe na sisi hapa, lakini kwa sababu ya kazi mingi hao wako kwa BBI. Na nikiwa hapa nimesikiza vizuri sana na nimesikia mambo manne ambao imeshika roho ya watu wa Maa. Ya kwanza ni mashamba. Mashamba ni shida kila mahali, hata kule kwetu. Wakati Bwana Orengo alikuwa waziri wa lands, alifanya reforms nyingi katika mambo ya ardhi, lakini inaonekana haikufika mahali ambapo inatakana ifike. Hii ni nafasi yetu katika BBI kuona ya kwamba mambo ya mashamba inaangaliwa kabisa karibu, haswa watu wa Maa, mashamba ni shida kubwa. Ya pili ni mambo ya mazingira. Bwana Tobiko amefanya mambo mengi kwa mambo ya mazingira, kwa mambo ya Mau Forest. Na hii mambo ya Mau Forest, Raila alianza mapema na akaongea mambo ya Mau Forest. Wengine wakakataa kumpigia kura kwa sababu ameongea mambo ya Mau Forest. Mambo ya Mau Forest ndio hii pato inaleta shida katika maisha ya watu wetu, haswa wale wafugaji kama nyinyi. Hata sisi kule Kakamega tuna Kakamega Forest ambayo tunataka iangaliwe, ihifadhiwe kwa wale ambao watakuja mbele yetu. Ya tatu ile nimeona ni utamaduni ya Wamasai. Na sisi tukienda nchi yoyote, hata kule Amerika, ukisema unatoka Kenya, wanasema wewe ni Masai, Masai warrior. Mumefanya mambo mazuri ya mambo ya utamaduni, na hiyo mpaka iwekwe hapo Sababu nchi hii inapata pesa nyingi kutoka kwa hiyo utamaduni wa Masai, na hakuna ile kitu nyinyi mnapata. Hiyo iwekwe hapo, and I will request my fellow governors kutoka Kajiado, Samburu na Narok, mambo ya utamaduni, kwa sababu utamaduni ya Masai iko respected everywhere. Mweke pesa kwa budget na national government pamoja, tuhifadhi culture ya Wamasai, kwa sababu we are all proud of that particular culture. Ya mwisho ni kazi ya vijana. Mambo ya vijana, we have over 75% ya vijana wetu, na vijana wetu wengi wana shida, hawapati kazi. There must be a proper paragraph on how we are going to deal with the youth population in this country. Hiyo ni kitu ya muhimu. If we will never have another chance, another chance, the last chance for this generation is this one. Mambo ya devolution, wamesema wameweka 35%. Masenators mko hapa, muangalie hayo mambo. Katika sisi devolution tumesema we need 45% ije mashinani. Hiyo ndio pesa ambayo itasaidia watu wetu. Na wewe Mheshimiwa Raila umefight mambo ya devolution. Hii ni nafasi ya kuendelea kufight devolution. And remember, we are all behind you. Mungu awabariki.